So first of all, mtu anapoingia katika akaunti yako kwenye mitandao ya kijamii, kitu cha kwanza anachoona ni anaona profile yako. Profile yako ina maana ni pale inavyoonekana. Ile ni sura yako kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachokiona ni profile yako. Sasa profile yako itaweza kumfanya aendelee kuiangalia akaunti yako au ndo ataondoka. Kumbuka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu anaingia kwenye akaunti yako alafu ana scroll mpaka posti za chini, ya scroll tu hivi mpaka posti za chini. Hakuna. Hamna mtu hivyo. Watu wana scroll mpaka ule mstari wa 3, wa 4, wa 5, basi. Ana scroll scroll mpaka sehemu fulani, anaendelea na mambo yake mengine. Kwa hiyo profile yako ni kitu pekee ambacho kitamfanya mtu aendelee kuscroll, aendelee kubaki kwenye akaunti yako, akufollow au anunue kutoka kwako au aseme wewe ni mtu sahihi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye akaunti yako mitandaoni ni profile yako, bio yako. Kwa hiyo bio yako ndo inamfanya mtu anunue, akufollow, awe na wewe or what. Lakini kama bio yako haijakaa vizuri, haiwezi kununua. Sasa kuna vitu vingapi nataka nikwambie hapa? Leo nakwambia vitatu, sizidishi. Cha kwanza kwenye bio ni profile picture. Jitahidi profile picture iwe kali kabisa. Tena uonekane kwa ukaribu kama hivi, yani mtu akuone. Alright? Mtu usiwe umefifia ukafedi kama hivi, yani au umevaa kepu au umepiga, no, onekana kama hivi. That's number one, profile picture. Number two, tunaangalia kitu kinaitwaga hook. Hook ni kitu kitachonifanya niwe anxious kusoma au kukufuatilia. Kwenye bio pale, wale maelezo yako, kuna kitu kinaitwa hook, ndoano, kile cha kunikamata hisia zangu. Namba 3 inaitwa CTA, call to action. Chukua hivi vitatu vya leo. Cha kwanza ni profile picture, hook and CTA. Hivi ni vitu vitatu kwenye profile yako vinafanya mtu anunue au asinunue. Wewe je, niambie kwenye comment, mtu akiingia kwenye profile yako, akiona tu profile yako hivi, je, atakufollow, atanunua au anaondoka? Niambie kwenye comment. Yeah. Hivyo vitu vitatu chukua leo, hivyo ndio vinafanya mtu anabaki kwenye akaunti yako, ananunua au anakufollow. Ikiwa havijakaa sawa, my friend, my friend, my friend, nothing will last there, bruv. Huh? Hakuna kitu. So niambie kwenye comment kama hivi vitu umeshaviweka sawa. Naitwa Dukahuru, until next time, stay safe.